Malengo ya klabu ilikuwa ni kuhakikisha timu haishuki ligi. Kwa hiyo kwa mwenendo wa timu mpaka sasa hizi tunaona inaenda vizuri. Lakini ndani ya lengo hilo la kubakia ligi kuu, maana yake tushike nafasi 5 za juu. Lakini tunaona kabisa uongozi ulivyojipanga, wachezaji walivyokuwa na utulivu na benchi la ufundi, tuko nafasi ya 5. Tunaenda kucheza mechi na Azam. Kwa hiyo tunaposhinda maana yake tunakwenda nafasi ya 3, tunaingia kwenye top 4 ambayo ina uwakilishi wa nchi. Na ndio maana nikasema kwamba milango iko wazi kwa ajili ya kuongeza wadau ili nafasi ya 4, kwa sababu haikuwa kwenye malengo yetu. Kwa hiyo hata bajeti zetu zilikuwa zinaishia nafasi ya 5 na kubaki ligi kuu. Kwa hiyo tunaona sasa kumbe tuna fursa ya kuingia kwenye top 4 na kuwakilisha nchi. Kwa hiyo tunawaalika wadau kama alivyosema afisa habari kwamba wafanyabiashara wenye mapenzi mema, milango iko wazi, tunawakaribisha kwa ajili ya kusapoti ili tuweze kubakia nafasi ya 4, ili kuisapoti ya malengo ya klabu ya kubaki nafasi ya 5 na kubakia ligi kuu. Kwa hiyo tunapozidi kwenda mbele zaidi, maana yake tunahitaji uwezeshwaji zaidi ili tuweze kuihudumia timu vizuri zaidi na kubaki nafasi 4 mpaka mwisho wa msimu.
Ya wadhamini kwenye kuingia ndani ya club. Endorsement ya club, endorsement ya wadhamini iko wazi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata katika uwanja pale wa Nyankumbu zinapochezwa michezo, tuna nafasi zaidi ya 10 ya kuweka bango la mdhamini ambaye atatupatia fedha ama mtu ambaye ataingia endorsement na club. Haijazuia. Kwa hiyo kama una biashara yako, nadhani tunaweza kushare na sisi, ni muhimu sasa hivi kwa sababu tunakokwenda tunakwenda kwenye international levels, kwa maana ya kama tutafanya vizuri tutakaa kwenye wakati mzuri zaidi. Kwa hiyo wasiogope. Naona ni kama ilikuwa inawashtua hivi, wakiona endorsement kubwa ya Anglo Gold wanaona labda kama wao wana nafasi, lakini nafasi ipo kwa maana ya kuendelea kukuja na kutengeneza mahusiano mazuri na club.